Tumekuja huku Engarenaibo kwa ajili ya kutoa elimu inayohusiana na madini kwa wazee wa mila na wadau wengine wa madini. Matarajio yetu kwamba rasilimali madini ambayo ipo maeneo haya iwanufaishe watu au wenyeji wa maeneo haya. Baada ya kupata elimu sahihi, watajua jinsi ya kuwekeza kwenye upande wa madini. Matarajio yetu ni kuwaona wawekezaji wakubwa, na tuna matarajio yetu pia kuona unufaishaji mkubwa wa madini kwa wenyeji wa hapa kama ilivyotokea kwa vijiji vya jirani. Kama tulivyosema awali kwamba maeneo haya uwekezaji haujafanyika sana kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tumeona kwamba kitu kilichotusukuma, kwa sababu kuna rasilimali hapa, tumekuja kutoa elimu ili kuepusha watu wawe na elimu sahihi, kuepusha migogoro ambayo inaweza kutokea kutokana na uendelezaji au uwekezaji kwenye sekta ya madini. Ndio maana migogoro inatokeaga kutokana na kutokuwa na uelewa kwamba wajibu wa mwekezaji ni upi, wajibu wa mwananchi ni upi. Ndio maana tumeleta hii elimu mapema ili kwamba hata kukitokea wawekezaji wajue kwamba wenyewe wana wajibu gani kwa jamii inayowazunguka na jamii ijue kwamba nao ina wajibu gani. Mara nyingine migogoro inatokea kwa sababu labda jamii inaweza kuwa ina matarajio makubwa sana kuliko alivyo au kuliko uwezo wa mwekezaji. Na mwekezaji naye anaweza kutumia ile kutokuelewa kwa wananchi, labda kutokufanya wajibu wake ipasavyo. Ndio maana tunataka kuliweka hilo sawa mapema, tuwape hawa wananchi uelewa, ikiwezekana wenyewe wawe wawekezaji kuliko kutegemea wawekezaji kutoka nje ya mahali hapa.